Nimefurahishwa sana na kikao cha leo. Kikao cha leo kilikuwa ni kizuri sana, kilikuwa cha kupongezana. Tumeweza kupongezana jinsi tulivyokuwa tunajadiliana kwenye kamati na kazi ambayo tulikuwa tumezifanya katika halmashauri yetu. Tumefanya vizuri na vingi vimetekelezeka. Kwa hiyo na imani ambavyo havijatekelezeka tunaweza kuvitekeleza kwa bajeti hii ya awamu ya sasa hivi. Kwa hiyo tutafanya vizuri, tutamaliza majengo yote, maboma yaliyobakia tutafanyia kazi. Na halmashauri tunashukuru Mungu tunaishi kwa ushirikiano mzuri kati ya wataalamu na madiwani. Kwa vizuri tunapangilia vizuri na maendeleo yetu yanaonekana katika halmashauri yetu ya wilaya Muheza. Tunaomba Mama Samia, tunamwombea Mungu aweze kutuendelezea na misaada yake, Mungu ampe heri ili tuweze kusimama vizuri katika halmashauri zetu ndani ya Tanzania yetu.
Lakini kwenye kata yangu ya Muhamba kuna changamoto kubwa kama tatu. Ya kwanza kabisa, kituo cha afya ambacho kituo hicho kilianza mwaka 2013, hadi hivi leo kituo kile kimefikia majengo, OPD imeshaisha. Naibu waziri alikuja kuzindua kituo cha afya kile na kikaanza tiba, watu wanapata tiba pale. Lakini kuna jengo jingine ambalo liko pale limesimama, liko juu ya kwenye lenta, lakini mpaka hivi leo haijaingiziwa fedha aina yoyote. Lakini pia vile vile serikali imewekeza pale, Mheshimiwa mbunge ameweza kutuingizia fedha tukajenga jengo la upasuaji mama na mtoto. Msingi umeshaisha, jamvi lishamwagwa, lakini hakuna fedha yote ambayo imeingia pale. Lakini bado kuna bati 80 ambazo ziko pale chini, lakini hazijafanywa kazi ya aina yoyote. Muhamba nao changamoto kubwa ya maji. Kwenye kijiji cha Muhamba kuna mradi wa maji ambao unaendelea unaokwenda Kilongo na vijiji vyote vya kata ya Songa. Chanzo cha maji niko nacho mimi Muhamba, lakini kuna mradi ambao wa maji ulishaanza hivi leo, bomba zile chakavu, watu wengine hawapati maji, watu wengine wanapata maji, wengine hawapati maji kijiji hicho kimoja kwa sababu bomba ni chakavu. Lakini kijiji cha Mtwambuzi na Butini kina uhaba wa maji, wananchi wala wanunua maji ndoo moja shilingi 1000. Kwa hiyo niombe serikali sasa iweze kuloasa maji, waweze kuja kufanya survey, hatimaye wananchi wale waweze kuondoka kwenye shida ile ya maji, wapate maji safi na salama. Asante.